Kwamba inawezekana kusoma nje, inawezekana kusoma nje, sio lazima uwe na ndugu au nani. Lakini baada ya hapo ikawa watu wanaona labda gharama. Tumepigana na hilo kuangalia watu kutegemea na ufaulu. Tuna nafasi mbalimbali ambavyo vyuo vinahitaji, tuna bageni vizuri kwa gharama ndogo, zingine sawa sawa na vyuo vyetu vya hapa nchini Tanzania. Lakini awamu ya tatu tumeingia kwamba nini baada ya masomo, kwa sababu sisi ni washauri wa nini cha kusoma na wapi kwa kusoma kulingana na soko la ajira. Kwa hiyo tuko kwenye awamu ya tatu ambapo sasa sio tu tunawatafutia wanafunzi wetu waliomaliza nafasi hapa nchini, basi hata huko nje. Lakini pia wanafunzi wote wanaokwenda nje sasa hivi tunawapeleka kwenye nchi ambazo kwanza atasoma kwa gharama nafuu au scholarship kutegemea na ufaulu, lakini kikubwa nchi zile ambazo anaweza akafanya kazi. Kwa anasoma na kufanya kazi, inampa nafasi mbili kubwa. Moja ni uzoefu, yani kwa maana experience ambayo haimgoji yeye amalize akatafuta experience kama mahitaji ya waajiri inavyokuwa.